Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Na baada ya kupokea taarifa inayohusiana na mradi, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina, kwanza katika nyaraka zinazohusiana na mradi. Bila shaka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumejiridhisha kwa upande wa nyaraka ziko vizuri na sheria na procedure zote zimefuatwa. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimekagua kuhusiana na mradi wenyewe ili kuona kile ambacho kipo katika nyaraka kama kina uhalisia na ubora na vigezo vilivyotumika katika mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii kusema kwamba mradi upo vizuri na umezingatia vigezo na ubora wote ulioelekezwa. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee sana nichukue fursa hii kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri, kwa mabadiliko makubwa ambayo inaendelea kuwafanya Tanzania. Watanzania, hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mbunge kwa kutusemea na kutuwakilisha vyema kule. Ndio maana tunaona matokeo yake, tunayo miradi mizuri, miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inakuja kuwasaidia wananchi hawa. Nimalizie kwa kutoa pongezi zangu kwa wenzetu wa mamlaka SOASA kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Mnafanya kazi kubwa, hongereni sana ndugu zangu. Ndugu wananchi, miradi hiyo inatumiwa fedha nyingi za Watanzania, hivyo tuhakikishe tunaendelea kuitumia vizuri na tunaitunza kwa ajili ya maendeleo endelevu. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhisha kufanya ufunguzi wa mradi huo. Asanteni sana.
Pambazuko maana yake mwanga unakuja, na ukifika eneo hili unaona mwanga upo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea mradi huu kupitia fedha ya Uviko. Zaidi ya shilingi milioni 500 zimezama hapa. Wale watu ambao wanauliza kwamba nchi inakopa, fedha ziko wapi, waje Pambazuko wazione. Wananchi wa Pambazuko, wale watu wanaohoji kwamba serikali inakopa fedha, waambieni sisi Pambazuko tumeziona hizo fedha. Maji haya tunatumia sisi Wanasongea, wala hatumii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hatumii Dr. Mwigulu ambaye anasaini ile mikataba. Wanafanya hivyo kwa kupenda sisi Watanzania wenzao. Leo maji haya yameondoa kero ya maji katika maeneo yetu. Ni mradi mkubwa sana, unazalisha lita zaidi ya 500,000 kwa siku. Asiyoona anaona leo.